Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa. Kipindi moja muhimu sana katika maisha ya kiroho. Bwana akubariki unapoendelea kufuatilia katika Umuka TV. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji unaosikiliza katika kipindi hiki cha leo, leo tunalo somo moja zuri sana ambalo linajengwa katika msingi wa imani. Unataka kusikiliza? Kaa tayari kwa kumsikiliza mtumishi wa Bwana na Bwana akubariki sana.
Nikushukuru wewe msikilizaji na mtazamaji ambaye umekuwa ukitufuatilia siku zote, na ninaamini kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukibarikiwa na huduma hizi za kipekee. Leo tutakuwa na somo jingine zuri linalosema amani wakati wa tufani. Amani wakati wa tufani. Tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa neema yako. Tunaomba wakati huu mchache tunapokwenda kufunua mambo kadhaa kupitia Biblia, neema yako iwe pamoja nasi. Tumeomba kwa jina Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Fungua pamoja nami kitabu cha Marko ile sura ya 4 na tutaanza kusoma fungu la 35. Biblia inasema, siku hiyo kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyokuwa katika mashua, na mashua zingine zilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakaipiga mashua hata ikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shelti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata pepo na bahari humtii? Ndugu zangu, ukifuatilia kisa hiki cha Yesu alipokuwa na wanafunzi wake katika ziwa hili la Galilaya, kuna mambo mengi unaweza ukajifunza kuhusiana na imani za sisi ambao tunaamini katika Kristo. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekaa pamoja na Yesu kwa kipindi fulani. Walikuwa wamekwisha kuona ni namna gani amefanya miujiza. Wamekwisha kuona ni kwa namna gani ameponya wagonjwa. Wamekwisha kuona ni kwa namna gani amefufua wafu. Wanatambua uwezo aliokuwa nao Yesu akiwa hapa duniani. Na sasa wameingia katika chombo. Asilimia kubwa ya hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa ni mabaharia. Petro alikuwa ni mvuvi na wengine wengi walikuwa ni wavuvi, kazi yao kuu ikiwa ni kuvua samaki. Na kwa hivyo walikuwa wameshapitia uzoefu wa aina mbalimbali, wa tufani mbalimbali katika bahari. Na siku hii kama kawaida ya bahari, kuna nyakati ambazo inachafuka. Na sasa tufani imekipiga chombo, chombo kimeanza kujaa maji. Biblia inatuambia hawa watu walifanya jitihada zao zote kujiokoa. Pengine walianza kupunguza mizigo waliokuwa nayo. Pengine walianza kuchota maji chomboni kuyamwaga kwenda nje. Pengine walifanya jitihada zote ambazo walifikiri kwa kufanya hivyo zingeweza kuyaokoa maisha yao. Lakini kadiri walivyokuwa wakitia jitihada kujiokoa katika chombo, ndivyo maji yalivyozidi kujaa ndani ya chombo na chombo kilielekea kuzama.
Lakini ajabu ni kwamba Yesu alikuwa ndani ya chombo pia amelala. Sina uhakika kwamba kelele za mayowe walizokuwa wakipiga alikuwa zisikii. Sina uhakika ya kwamba maji yaliyokuwa yamejaa ndani ya chombo hayakumfikia kwenye mto wake aliyokuwa amelala kiasi kwamba ingempasa ashituke. Lakini mbali na kuwa tufani imekuwa ni kubwa, maji yanajaa katika chombo, Yesu alikuwa ndani ya chombo amelala. Tunaweza kujifunza mambo mawili kutoka hapa. Jambo la kwanza, ni sahihi kabisa kufanya jitihada kwa kadri ya uwezo wetu, lakini hatuna haja ya kuteseka kiakili na kimawazo kwa yale yaliyo nje ya uwezo wetu. Hatuna haja ya kuteseka kiakili na kimawazo kwa yale yaliyo nje ya uwezo wetu. Mara nyingi tumekuwa tukifanya jitihada nyingi kuyaokoa maisha yetu, pengine kutafuta chakula, pengine umeugua unatafuta kupata matibabu katika hospitali mbalimbali. Pengine watu wanafikia hatua wanakwenda mpaka na kwa waganga wa jadi. Umetumia mitishamba ya aina mbalimbali. Ni sahihi kutafuta jitihada za kujiokoa, lakini kwa mambo yaliyo nje ya uwezo wako hauna haja ya kuteseka kiakili na kimawazo. Mwachie Mungu, mwachie Mungu, kwa sababu yeye anaona. Mbali na kwamba uko ndani ya tufani unateseka katika chombo, lakini yeye anaona. Anachokitaka kutoka kwako ni kuweka imani kwake. Sasa nitaelezea kidogo kwa nini kuweka imani kwake, na imani hapa katika context hii ni nini? Imani ni kuwa na amani hata wakati wa tufani. Yaani mambo yako hayaendi vizuri, umeapply kazi umekosa, chakula hauna, mchumba amekuacha, ndoa inayumbayumba, inatikisika, umejaribu kufanya jitihada zote umeshindwa, unafanya biashara zinafeli. Hakuna haja ya kuteseka kiakili wakati unamwamini Mungu. Imani hiyo ni kuwa na amani. Yaani Biblia inaposema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake inakwambia ya kwamba kuwa na amani, kwa sababu wakati sahihi utakapofika mambo yote yatakaa katika mstari ulionyooka. Kwa hiyo hauna haja ya kuteseka akili yako. Kuna watu wanajitia wahaka, wana pressure zinajaa. Kama Mungu amekuwezesha kuwa na afya, kuwa na uwezo wa kupata chakula chako kidogo unaingiza tumboni, hauna haja ya kuwa na mashaka na mambo ya baadaye. Ndipo hapo utakuja kuona swali la Yesu analowauliza wanafunzi wake baada ya kuwa ameamka, ameukemea upepo. Maana watu hawa walikwenda kumuamsha kwa fujo. Biblia inasema wakamwendea, naye mwenyewe alikuwepo katika shelti amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kuwa tunaangamia. Watu hawa ukisoma hili fungu unaona kabisa watu hawa wamekwenda kumwamsha kwa fujo, wamekwenda kumwamsha wakiwa na hasira ya kwamba sisi tunajitahidi kufanya jitihada kutoa maji kwenye chombo ili tukiokoe, lakini wewe umelala, hauna, ina maana wewe hutujali sisi ya kwamba tunaangamia. Lakini jibu la Yesu analolifanya kwanza, Anaamka, anaukemea upepo, alafu anawauliza, mbona mnaogopa? Je, hamwamini bado? Nini Yesu alikuwa anakitarajia kutoka kwa watu hawa? Ya kwamba jambo la kwanza, kwa sababu wanamjua Mungu, kwa sababu wamekwisha kuona matendo ya Yesu ambayo amekwisha kuyafanya, Yesu amekwisha kujifunua kwao. Jambo la kwanza, hawakupaswa kuogopa. Kana kwamba hata kama chombo kitazama, tunazama tukiwa na Yesu ndani yake. Jambo la pili Yesu alilowauliza, hamwamini bado? Hamwamini bado? Jambo la kwanza, mbona mnaogopa? Jambo la pili, hamwamini bado? Ya kwamba inakuwaje mnakuwa hamna amani wakati mko ndani ya Yesu? Kwa nini mnateseka? Ndugu mpendwa, ni kushirikishe jambo hili. Ni kweli dunia hii imejaa kila aina ya changamoto, hatuwezi kuziepuka. Kuna magonjwa, kuna vita, kuna vilio, kuna misiba, kuna wachawi, kuna wanga, kila aina ya fujo ipo katika ulimwengu huu. Na sisi hata kama tumeamini katika Kristo, haina maana ya kwamba dhoruba hazitatukuta. Utofauti wa wewe uliye ndani ya Kristo na yule asiye ndani ya Kristo, unapokutwa na dhoruba, unapita ndani ya dhoruba ukiwa na amani. Na hiyo ndiyo imani. Usiteseke, usiwe na wahaka, usimakemake, usitange tange. Watu wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa waonaji, wanakwenda kwa nani, wote hao wanawadanganya. Lakini imani pekee ya msingi ambayo Mungu ametupatia sisi wa Kristo tunaoamini katika Kristo ni kwamba tuwe na amani, maana Kristo yuko anatawala. Kwa wakati wake atatuliza dhoruba zote. Hauna haja ya kuogopa. Jambo pekee unalotakiwa kulifanya ni kumwambia Kristo, dhoruba hii siwezi, wewe ingilia kati. Amka sasa, tuliza dhoruba hii, alafu mwachie yote yeye, maana yeye anajua, yeye ana uwezo juu ya kila kitu kilicho chini ya ulimwengu huu na nje ya ulimwengu huu, kwa sababu yeye ndiye muumbaji wa vyote. Mungu akubariki unapokuwa unayatafakari hayo, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa tafakari hii fupi. Tusaidie tunapokuwa tunapita katika changamoto na dhoruba mbalimbali, tuwe na amani tukikutegemea wewe siku zote za maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.